Bwana awabariki wana na binti za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kuiona siku ya leo. Si jambo la kawaida, si jambo la kuzoea, lakini ni kulingana na kile ambacho yeye alikipenda. Jina lake lisifiwe, jina lake lipewe sifa. Anastahili kuinuliwa. Basi bila kuchelewa, nawakaribisha katika kipindi chetu, lakini kabla ya kuanza, tutafakari katika nyimbo za wokovu, wimbo namba 140. Tunaimba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu, na utashangaa kwa rehema ya uhesabu mibaraka yake Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuki mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema ya uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuki mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Bwana awabariki sana wapendwa. Leo mada yetu ni kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu inawezekana. Tumwombe Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya leo. Jina lako libarikiwe kwa sababu wewe ndiye wa kweli. Uinuliwe na kuhimidiwa milele na milele. Baba, tunakuja kwako kama wakosaji, tunaomba uturehemu, ukituweka chini ya damu yako. Uanzane pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Nitumie kama chombo, lakini neno liwe la kwako. Liwafikie walengwa ndani ya mioyo yao, kwa sababu unajua kila mtu nafsi yake. Asante kwa sababu utakuwa mwaminifu. Tunaomba kwa imani ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana wapendwa. Nawakaribisha kwa pamoja tuweze kuona neno la Mungu, ujumbe wa wakati ambao Mungu watumishi wake, ambao Mungu anawatumia wale aliowatuma kwa ajili ya kufikisha ujumbe ili uwe ushuhuda siku ya hukumu. Wewe unayenisikia leo, wewe unayeangalia video hii leo, usizoee, usiwe na mazoea na neno la Mungu. Neno la Mungu linachukua maisha yako kwa ujumla, unavyozaliwa, unapokuwa mtu mzima na mwisho unakufa. Neno la Mungu linazungumzia maisha yako. Kwa hiyo usione neno la Mungu kama kitabu unachokisoma cha historia au kitabu chochote ambacho unaweza ukakichukulia kwa urahisi. Lakini neno la Mungu ni uzima wako. Neno la Mungu ni maisha yako. Neno la Mungu ni mafanikio yako. Mungu akubariki sana. Tumesoma mada yetu ni kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote inawezekana. Bali kwa Mungu yote yanawezekana. Nikuambie kitu ndugu yangu mpendwa, sisi tumeokolewa.
Na kama tumeokolewa, hatujaokolewa kwa njia yoyote ile. Hatujaokolewa kwa sababu sisi tulikuwa bora. Hatujaokolewa kwa sababu sisi ni wazuri zaidi. Lakini tumeokolewa ama kukombolewa kwa neema ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa sababu amekupa nafasi ya kukutana na ujumbe. Amekupa nafasi ya kusikiliza machache ambayo yeye mwenyewe ameipanga siku ya leo, uweze kujichunguza katika maisha yako, uweze kuona kipi unakosea, uweze kuona kipi hauendi sawa, uweze kuona kipi ambacho kufanya ukwame katika maisha. Haleluya. Bwana akubariki sana. Neema ya Mungu imetufanya sisi tuwe na haki ya kurisi uzima wa milele. Kujiona mtakatifu, kujiona mtu ambaye huwezi kuwa na hatia, si kitu ambacho kinaweza kutufanya kuona au kupata uzima wa milele. Maana katika maisha watu tupo matabaka mbalimbali. Kuna watu wanaigiza kuwa Wakristo. Kuna watu wanaigiza maisha ya utakatifu. Au watu utawakuta kila anapokaa anashuhudia neno la Mungu. Kila anapokaa anakuwa ni mtu wa ubishi kuhusiana na neno la Mungu. Kila anapokaa utakuta hata nguo alizovaa amechora misalaba, anaandika hata maandiko matakatifu kama walivyokuwa Mafarisayo. Lakini hayo yote hayawezi kukufanya wewe uone ufalme ama urisi uzima wa milele. Naomba unifuate vizuri, kwa sababu uzima wa milele ni haki ambayo tumepewa, ni ahadi ambazo tulipewa, na hiyo lazima tupokee kwa sababu tunaamini. Mungu akubariki sana. Hata ukizishika amri zote, ndugu yangu, hata kama ungekuwa mtu ambaye unatoa pesa zako kwa maskini, hata kama ungekuwa ni mtu ambaye uzini na wake za watu, hauibi, hautamani, lakini kama haupo bado huo uzima utausikia, uzima wa milele. Ndiyo tumepewa ahadi ya kurisi uzima wa milele, lakini utaupataje uzima wa milele? Kuna njia ya kupata uzima wa milele, na ndiyo maana leo nimekuja kwa ajili yako, nimetumwa kwa ajili yako, si kwa njia ya kuonwa na watu, si kwa njia kwa sababu sina kazi, hapana. Ni kwa sababu Mungu amekiweka ndani yangu niweze kuwatolea wale walio wake, kwa sababu wanaposikia lugha wanaelewa. Mungu akubariki sana. Kuna jambo ambalo bado hujalifanya, ndiyo maana huna haja ya kujipiga kifuani kusema kwamba mimi nafanya mambo mengi, mimi nafanya yote yale, mimi nafanya hiki na hiki, lakini mbona uzima na kuwa na wasiwasi kama nitarisi uzima au sitorisi uzima. Naomba nikualike tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 26, au tuanze 24 mpaka 26. Inasema hivi: nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Mungu akubariki sana. Swala hili la kupata uzima wa milele sio jambo jepesi kama wengi tunavyolifikiria. Wengi unapotoa sadaka, unaposaidia maskini, unapofanya vitu vyote katika amri zile tulizopewa, ni kwamba ndio una haki ya kupewa uzima wa milele au una haki ya kurithi uzima wa milele.
Lakini Biblia inasema sio kweli, kwa sababu wapo waliofanya mambo hayo lakini hawakumwamini Mungu. Wapo walifanya mambo hayo hawakuwa Wakristo. Wapo waliofanya mambo hayo hawakujua kwamba uzima wa milele ungekuwa wa kwao au kwamba waliahidiwa, lakini walifanya kwa sababu wana uwezo, walifanya kwa sababu kuna watu wana mioyo kama hii ya kuwapa watu wengine, kusaidia watu wengine, hata kama sio wana wa Mungu. Hao watu wapo. Ni kwamba kuna mambo ambayo walimwengu au watu wa kidunia wanayafanya tena mazuri zaidi, lakini bado hawajawa katika mpango, lakini bado hawajajua neno, hawajajua siri ya kupata ama kurithi uzima wa milele. Lakini kwa sababu wewe una neema leo, ndio maana Bwana Yesu akasema wana masikio ya kusikia lakini hawatasikia, watasikia hawataelewa, wana macho ya kuona wataangalia lakini hawataona. Kuna vitu viliandaliwa kwa ajili ya wale ambao walichaguliwa. Mungu akubariki sana. Ndio maana wewe uliyechaguliwa leo, injili hii ni ya kwako, kwa sababu wote aliowachagua hakuna hata mmoja aliyepotea. Mungu akubariki sana. Hakuna hata mmoja aliyepotea. Kwa hiyo kazi iliyopo ni kuwakusanya wale aliowachagua kabla misingi ya ulimwengu. Mungu akubariki sana. Kumbuka swala hili lilikuwa nyeti sana, kwa sababu mitume walisema kumbe hatosalia hata mmoja ambaye hataokolewa, hataonekana hata mmoja ambaye angeonekana hana hatia, kwa sababu waliona kuurithi uzima wa milele ni kazi kubwa, ni kazi nzito. Wakasema kumbe hakuna atakayeokolewa. Lakini Bwana Yesu akawaambia hilo kwa mwanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kuna mtu tajiri alimjia akamwita, wewe ni mwalimu mwema, wewe ni mtu mwema, niambie mtu anawezaje kurithi uzima wa milele? Akamuuliza, unaheshimu baba yako na mama yako? Akasema vyote nafanya. Ina maana sura tunapewa hapa, taswira inaonyesha kwamba huyu bwana amri zote alizitenda, lakini bado alikuwa bado hajawa na haki ya kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo leo unaweza ukajipiga kifuani kwa sababu ya mali ulizo nazo. Unasaidia maskini, unatoa misaada ya misiba, unafanya chochote, lakini bado haujawa katika mpango wa Mungu, kwa sababu vitu unavyofanya hata wasiokoka ambao ni wapagani wanafanya hayo mambo. Mungu akubariki sana. Na kualika pamoja nami tuone ukweli uliopo katika neno la Mungu. Tutawezaje kuijua siri kurithi ufalme ama kuona uzima wa milele? Kuna watu ukiwaangalia kwa macho ya nyama, huwezi kuona hatia ndani yake, huwezi kuona kasoro. Lakini huyu Mungu anajua yale yaliyo sirini, anajua kila mtu position yake, anajua kila mtu kile anachoamini, madhaifu yake ambayo yanamfanya kila siku anguke. Ndiyo maana anayetujua vizuri ni Mungu peke yake. Anayehakikisha sisi tunakuwa salama ni Mungu peke yake, sio kile tunachokuona wewe. Mimi naweza nikakuona nikakuangalia kwa sababu unatembea taratibu, unavaa makanzu, unavaa viremba kichwani, unaishi maisha matakatifu yanaonekana kwa macho, lakini kumbe mambo yako unayoyafanya ni mambo mengi ambayo yanakuzuia usiurithi uzima wa milele. Hayo mambo yapo sirini, na hata wewe huwezi kudanganya moyo wako. Unajijua kile ulicho.
Kama upo kwenye mwanga ama upo kwenye giza. Kwa hiyo leo hiyo siri tunakwenda kuijua, na naamini tukijua siri hiyo, walio wengi watageuza njia na kuiendea njia ya nuru ili waweze kuokolewa. Mungu awabariki sana. Hakuna haja ya kukariri neno la Mungu. Neno la Mungu linasema neno la Mungu liwe limeandikwa ndani ya mioyo yetu, au umeandikwa maneno ya Mungu, na yale maneno yasomeke na watu watuone na kujua kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sio kile unachokisema, lakini tutawatambua kwa matunda. Kile unachokizaa katika maneno yako kinazaa matendo. Yale matendo ndiyo maisha unayoyaishi. Yale maisha ni maisha gani? Mungu akubariki sana. Kwa hiyo neno la Mungu liwe limebandikwa katika moyo wako, ili watu wanapokuona walisome neno la Mungu na wamtukuze Mungu katika yale wanayoyaona kupitia wewe. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu, kuurithi uzima wa milele si jambo jepesi kama unavyofikiria. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Swala la kurithi ufalme ama uzima wa milele sio kama tunavyofikiria. Unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Neno la Mungu linasema ni kwa wale wanaopambana, si kwa sababu nguvu zetu zitatufanya turithi uzima wa milele, kwa sababu tunasema hivi, tunashinda kwa sababu yule aliye ndani yetu ni mwenye nguvu. Ina maana ukimpokea Kristo ndani ya maisha yako, wewe ni mshindi. Na ukimpokea Kristo, basi utakwenda kufanya haya. Uzima wa milele ndio huu. Wape wahitaji chochote ulicho nacho. Kuna watu hata akimkuta mhitaji, si kwamba kumsaidia mtu lazima uwe tajiri, hapana. Kuna mtu anahitaji na wewe una uwezo wa kumsaidia, lakini unampita huyo mtu, unasema wapo wengine watakuja nyuma yangu watamsaidia. Hao unaofikiria katika akili yako unahisi kwamba watamsaidia, na wao wakifanya kama wewe, atasaidiwa na nani? Ndio maana Bwana Yesu alimwambia, chukua mali zako, gawa kwa maskini, halafu nifuate mimi. Jambo la pili, jikane nafsi yako. Jikane. Kujikana nafsi ya mtu ni kwamba kukataa mapenzi yako kufanyika ndani ya maisha yako, lakini ruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke ndani ya maisha yako, na utauona mkono wa Mungu. Mungu akubariki sana. Chukua mali zako zote, wape maskini. Si lazima uwe na mali, kwa sababu unataka kuniambia kwamba ukiwa na mali ndo kuna uwezekano wa kurithi uzima wa milele? Jibu ni la hasha, si kweli. Maskini wataurithi uzima wa milele, matajiri wataurithi uzima wa milele, lakini sio kila maskini na sio kila tajiri. Neno la Mungu linasema matajiri kulingana na njia walioipata utajiri wao wanakuwa wagumu kugawa pesa yao. Ndio maana Yesu Bwana wetu alisema ni vigumu kwa tajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu aliona ugumu wa watu wa dunia. Anapokuwa na mali anakuwa ni mtu mgumu sana, anakuwa ni mtu anafikiria mali, analiacha neno la Mungu pembeni. Kwa hiyo ndugu yangu, siri yenyewe imefichuliwa leo. Siri yenyewe samahani, imefunuliwa leo. Ukikutana na mhitaji katika maisha yako, usimfungie macho, fanya kama uoni ama hujui chochote kinachoendelea. Wape wahitaji kulingana na uwezo wako. Jikane nafsi yako, hacha mapenzi yako, lakini yaruhusu mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako, na utaona mkono wa Bwana. Kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu inawezekana. Share ujumbe huu, Wape watu wote wanaohitaji kusikia neno la Mungu, na utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Utabarikiwa katika maisha yako. Asanteni sana.